Binafsi sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nikizungumza mengi nitakuwa nimeharibu katika yale ambayo yametangulia. Katika haya machache nitakayozungumza, kwanza nitoe baraka kwa yale yote ambayo yametangulizwa na watangulizi wangu kuzungumza, ambao watakuwa wamemaliza kila kitu, kuanzia mudiri wetu, lakini Sheikh Subki, hatimaye Sheikh Hadi Musa Salim ameingia kwa upana zaidi, lakini kwa ufupi kabisa mzee wetu Sheikh Muhenga. Na mimi sitapita pembeni ya yale ambayo wamezungumza wao kutokana na muktadha wa eneo tulionalo na jambo tulionalo hapa. Hakika mimi niunge mkono yale yote ambayo wamezungumzwa na waliotangulia kusisitiza kuhusu swala la elimu. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA sasa tunasimamia mkakati maalum kuhakikisha kwamba vijana wetu wote walioko mashuleni na ambao hawako mashuleni wanapata elimu ya dini, lakini si elimu ya dini tu, lakini elimu sahihi ya dini ambayo ndiyo itakayokuwa ni msingi wa kujenga tabia njema na itikadi njema kwa dini yetu ya Kiislamu, lakini kujenga pia maadili ambayo leo hii katika nchi yetu ni kilio kikubwa sana. Tunaamini kwamba vijana hao ambao watasoma vizuri katika madrasa zetu na shule zetu katika masomo haya ya dini ya Kiislamu na mengine, watakuwa wamejijengea immunity kubwa sana ya kujua jema na baya, na watakuwa wenye kujikanya wenyewe katika kuyaendea mambo mabaya kuliko kusubiri kukanywa na watu. Kwa hiyo maadili ambayo tutasoma katika madrasa zetu na katika mashule yetu yatatusaidia sisi vijana wetu kujijenga na kuwa na security kubwa sana katika mioyo yetu katika kuyaendea na kuzuia huu mmomonyoko wa maadili ambao upo leo. Tukizuia mmomonyoko wa maadili, tutakuwa tayari tumezuia mambo mengi na tutaiweka nchi yetu katika amani kubwa sana, ambalo ni jambo ambalo kila mmoja wetu kuanzia viongozi wa serikali mpaka viongozi wa dini wanasisitiza amani. Leo hii tukitaka kujua haya, tuangalie wenzetu wanaotaabika kwa kukosa amani katika nchi mbalimbali. Watoto wadogo wanauawa, wengine wanakosa makazi, wengine wanakosa wazazi kwa sababu ya kukosa amani. Ni swala ambalo linaweza likawa linatokana na mambo mbalimbali ikiwemo mmomonyoko wa maadili mbalimbali ambayo kwetu sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na amani kubwa sana. Tunapaswa kuitunza, tunapaswa kulinda maadili yetu. Lipo jambo moja ambalo huwa napenda nikikutana na watu wa kalba hii ya madrasa hizi na walimu, huwa napenda kuzungumza sana kwamba tutengeneze mazingira rafiki kwa madrasa zetu, lakini na wanafunzi wetu ili wapende kuja madrasa. Tutafute vitu ambavyo vitawavutia wanafunzi kuja kwenye madrasa, ikiwemo namna nzuri ya ufundishaji. Namna nzuri ya ufundishaji, hili ni kwa walimu. Tutengeneze motivation, motisha kwa wanafunzi wale wanaofanya vizuri na hata wale ambao hawafanyi vizuri kwenye madrasa zetu, tutafute njia nzuri za kuwafanya wafanye vizuri katika njia rafiki, zisizokuwa zile za kuwakimbiza na kuwaondoa katika madrasa. Nilikuwa mfano mmoja, kijana mmoja mdogo nilimtoa katika madrasa moja nikampeleka madrasa nyingine, lakini siku ya kwanza ya kuhudhuria madrasa aliporudi nyumbani akaniambia, baba, nimeona kitu cha ajabu leo. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia mwalimu amemchapa mtoto mmoja mgongoni fimbo nyingi kweli kweli. Sasa yule mtoto alikuwa hajawahi kuona hilo. Kwa hiyo kesho yake madrasa ilibidi tumbembeleze sana, lakini hatimaye tulizungumza na wale walimu wakaelewa vizuri sana sana. Sasa hivi madrasa ile ni kubwa, inaendelea vizuri sana na watoto wanakimbilia. Wakitoka shule wanaona wanachelewa kwenda madrasa, lakini ni njia ambazo zimetumika katika kuwavutia wanafunzi wale waende kwenye zile madrasa. Wasione madrasa ni sehemu yenye adhabu, waone madrasa ni sehemu rafiki ya kujifunza dini yao. Lakini la pili ni wazazi. Wazazi lazima tushirikiane na walimu. Tusiposhirikiana na walimu, tutawapa kazi sana walimu hawa wa madrasa. Madrasa sasa hivi isionekane kwamba walimu wanafundisha kwa kujitolea tu. Hapana, tulipe ada za madrasa kama tunavyolipa leo hii. Mfano mzuri, leo hii Jumamosi, kesho Jumapili, kesho kutwa Jumatatu, kila mzazi unaona anapilika pilika huko mjini, madaftari, si account book, uniform, ada haijatimia, wengine wanakopa mpaka vikoba, ili kesho kutwa wanafunzi waende shule wakiwa wameshakamilisha ada. Lakini mwambie shilingi 200 ambayo anatakiwa apeleke kwenye madrasa, hatoi. Hawa walimu wanafundisha kwa motisha gani? Walimu hawa pia na wenyewe wana watoto wao ambao wanasoma katika shule hizi za kawaida ambazo si bure. Kwa hiyo tuondokane na mtindo wa kuona kwamba madrasa ni sehemu ya kwenda kusoma soma tu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunaboresha madrasa zetu. Wanafunzi wakienda pale, kama mashuleni kule unavyoona Mama Samia amejitahidi, madarasa yamekuwa ni mazuri, mengine ya ghorofa. Basi na madrasa zetu tujitahidi sana. Ni sisi sasa wazazi kushirikiana na walimu, tuweke madawati mazuri, tuweke vitendea kazi vizuri vya kufundishia madarasani kule. Siku hizi sio wakati mwingine madrasa nyingi au madarasa mengi yaliyoendelea hawatumii chaki, wanatumia kalamu maalum na ubao maalum ambao hauleti vumbi kwa mwalimu, mwalimu hapati kifua na vitu kama hivyo. Madawati mazuri, wanafunzi wanakaa, tunaweka mpaka maji ya kunywa pale madrasa, watoto wakitoka kama wanataka kunywa maji wanakunywa na vitu vingine kama hivyo. Wanafunzi watapenda madrasa, watasoma elimu zile, na elimu ile itatusaidia sana. Huo ndio mkakati wa maboresho ya madrasa zetu. Kule BAKWATA sasa hivi kuna kitu tunaita Darul Maarif. Tumeanza uboreshaji wa hizi Darul Maarif ziende sambamba na madarasa yale ya sekondari ya sekula, ili wanafunzi hao wasione kwamba wao hawana thamani. Lakini pia hata walimu wa madrasa walipe mshahara, ili hao wanaohitimu katika hizi madrasa wakienda kufundisha kule, basi wapate mshahara, sio kazi ya kujitolea peke yake. Hilo ni kubwa sana ambalo tunalizungumza. Lakini lingine ambalo ni kubwa sana, Sheikh Alhadi amegusia hapa, lakini pia Sheikh Subki aliligusia hapa, ni swala la kuona kwamba umuhimu wa elimu. Tumejenga mazoea kwamba wanaotakiwa kusoma ni hawa vijana hawa ndio wanaotakiwa kusoma, kitu ambacho ni hatari sana. Hili neno sipendi kulizungumza, lakini ndio ukweli ulivyo kwamba wako watu wazima wajinga wengi. Sheikh Alhadi ulisema kukosa elimu ni ujinga, na ujinga hauwezi kuvumiliwa. Wako watu wazima wengi wajinga. Sizungumzi vibaya, nazungumza kwa sababu kuna zoezi moja mtu mmoja alifanya, akawaambia jamani, wazee katika mji fulani, hebu njoni hapa tufanye leo darasa kwa vitendo, kila mmoja asimame achukue udhu wake. Wakaanza mmoja akachukua udhu, wa pili, wa tatu. Katika watu 10 Anasema waliopatia sahihi kuchukua udhu ni watu wawili. Sasa wangapi wanaingia kwenye swala wakiwa hawana udhu? Sasa kukosa kuwa mjinga si ujinga. Ujinga ni kuendeleza ujinga ulionao, kuacha uendelee. Kwa hiyo hizi madrasa tunazosisitiza kwa vijana wetu hawa, pia tutengeneze madrasa za rafiki kwa vijana wakati, lakini na wazee. Tufundishe. Unajua wengine wazee wengine walikuwa wanashindwa kwenda madrasa kwa sababu ya walimu nao kuona kwamba wakiwafundisha wanaofundisha wazee, lakini hawafundishi katika hali ambayo na wao watajisikia kwamba wako huru katika kusoma, wako huru katika kufundishwa. Tutengeneze mazingira ambayo na wao watakuwa free kujieleza kwamba hili ni sawa, ili wapate ile elimu. Yuko mzee mmoja, mzee wangu mmoja, siku moja namwambia mbona hujaenda kuswali? Akasema basi nimechelewa. Nikamwambia basi kama umechelewa wewe si uswali kama jamaa ipita. Akasema mimi unajua sijui kufuatilizia, mimi huwa nafuatilizia wenzangu wanaposwali, nikiwa mwenyewe siwezi. Sasa hilo nalo, lakini kila siku namuona wenzangu kwanza anaenda msikitini. Sasa tukitumia nafasi yetu kama walimu tukatengeneza darasa za kufundisha vitu ambavyo ni nomo sana, tuanze na udhu, tahara, kidogo kidogo tu, afu tunarudia rudia sana kwa wazee wetu, hata vijana wengine, tutakuwa tumetoa elimu kubwa sana. Lakini pia kuna elimu ambazo watu wanaziogopa leo, watu wanapata na faradhi katika majumba yao wanazikimbia. Mtu anafiwa na mzazi wake anakimbia maiti, hajui nini cha kwanza anachotakiwa akiendea anapopata faradhi ile katika nyumba yake. Nini cha kwanza anatakiwa kufanya? Mtu anakimbia maiti, anakimbilia jirani, anamtafuta mtu aje. Lakini aibu za maiti zetu wakati mwingine tutakiwa tuzistiri sisi wanafamilia wenyewe. Sasa yote haya ni elimu ambazo tunatakiwa tukae sana tukitafuta namna ya kuzitoa. Kwa hiyo walimu, msihangaike sana na hawa, wahangaike sana na hawa vijana wadogo, lakini pia tutafute namna ya kuwa na madarasa hata kwa wiki mara tatu ya wazee na vijana, yatasaidia sana katika kututoa katika ujinga na kutupeleka katika elimu ambayo ni muhimu sana. Hata kama tunajua, hata kama wanajua, basi tukumbushane. Katika kukumbushana kuna faida kubwa zinaweza zikapatikana ndani yake. Madrasa hizi ambazo ziko katika maeneo mbalimbali, sisi viongozi wa baraza tuko tayari kusaidia na kushirikiana na nyie kwa hali na mali, kwa changamoto ambazo zinapatikana, kuhakikisha kwamba vijana wetu na elimu inatolewa vizuri bila vikwazo vyovyote vile. Shehe wa kata yuko hapa, pengine kama kutakuwa na jambo lolote ambalo pengine linahitaji msaada wa kibaraza, basi ni vizuri kumfikia, anaweza akatufikia kirahisi. Shehe wilaya yuko hapa, tujitahidi kuwa nao karibu viongozi wetu hawa, na viongozi tujitahidi kuwa karibu na hawa walimu na hawa watu waliotafuta namna juhudi mbalimbali za kuanzisha juhudi za kuendeleza dini, tuwaunge mkono. Nitatamani tena mwakani mkitualika, tutakuja na pengine tutakuja tutaona maendeleo zaidi ya haya ya leo ambayo tumeyaona hapa. Tunaomba hilo ili pengine mwakani tukija mtatupa hata takwimu za wanafunzi ambao mnao wamefikia wapi, na pengine hili ambalo mudiri ameahidi hapa la kwamba pengine wengine watapata nafasi ya kwenda Al-Azhar Sharif kule Masri, pengine wakapata nafasi hiyo, tukapata pia taarifa kama hizo na zingine. Kwa hayo machache, muda sio rafiki na tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini machache haya niliyozungumza na yale ambayo yamezungumzwa na watangulizi wangu, naomba tuyachukue yawe ni somo katika moja ya faida tuliyopata katika hadhara hii ya tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa katika madrasa hii ya tarbia hapa Mbweni. Niwashukuru tena sana na niwatakie kila laheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.